Akizungumza huko Karen alipokutana na viongozi wa kidini na wa kisiasa kutoka kaunti ya Kajiado na Samburu, Ruto alikipigia debe chama chake cha UDA akisema kuwa kinawakaribisha Wakenya wote wa matabaka mbalimbali bila ubaguzi. Ruto anasema licha ya kuwa ni zaidi ya miongo 5 tangu Kenya kujinyakulia uhuru, bado kuna baadhi ya Wakenya wanaokumbwa na baa la njaa, huku akisisitiza umuhimu wa Wakenya kuchagua viongozi wenye sera zinazoangazia maslahi yao.
Na mimi nawauliza wale tunashindana na wao, tafadhalini, tafuteni sera, pangeni sera yenu, pelekeni kwa wananchi,
Ruto pia amepigia upato mfumo wake wa uchumi wa kutoka chini kwenda juu, akisema utasaidia kuimarisha uchumi.
kwa sababu hawana plan, hawana agenda. Kwa sababu kama wangekuwa naye, si wangetuuzia. Yetu ni bottom up, tumejieleza. Yao ni gani?
Wakati huo huo, aliwapiga vijembe wapinzani wake wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga, akidai kuwa anatumia njia za mkato kuingia Ikulu.
Sasa wanatumia mbinu ya kulazimisha watu kutumia maofisi ya serikali, DCI, EACC, sijui wapi, kujaribu kushurutisha watu.
Ni semi zilizoungwa mkono na baadhi ya viongozi waliokuwa wameandamana na naibu wa rais.
Ndio Wakamba wametoroka yeye, watu ya pwani wametoroka yeye, kwa sababu alikuwa anajificha kusema hawesaidia kwa sababu ako nje. Siku ameingia kwa Uhuru Kenyatta, ameanza kutupiwa vitu kidogo kidogo, apelekee watu yake, yote amepeleka kwao.
Kwa sababu the same thing ndio wanasema mambo ya deputy. Wanasema ni muba. Kesho wakibaja broker wanakuja watasema ni mzuu. Forget about those people.
Na huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ukikaribia, wito umetolewa kwa kina mama kujitokeza kwa wingi kuwania nyadhifa za uongozi katika jitihada za kuwafikia usawa.
Sisi hatuna wasiwasi kwa hii safari, tumewacha uoga, vitisho ni mingi, lakini wale wanaomba Mungu hawawezi kutishwa.
Gadi, tusimame.
Busara na Aman, runinga ya K24.